Huba linazidi kukolea kati ya Zuchu na Diamond Platnumz jamani, mambo ni moto. Hata kama ndo vile hawajaweka wazi kabisa, lakini inazidi kutuaminisha kwamba watu hawa kweli kabisa wako pamoja kutokana na kitu ambacho kimetokea huko kwenye Snapchat yake Zuchu. Jamani, unakumbuka siku za hivi karibuni nimekusogezea story nikakwambia kwamba Mange Kimambi ametoa ubuyu ama ametoa zile za ndani kabisa kabisa, amezivujisha kwenye familia ya Diamond Platnumz, huku akitueleza kwamba ni kweli kabisa ilikuwa tarehe 14 Zuchu aveshwe pete kabisa ya uchumba na Diamond Platnumz, lakini mpaka sasa Mama Dangote hajaridhia. Kiufupi ile familia yake Diamond Platnumz haijaridhia. Ni yeye mwenyewe tu Diamond Platnumz kwa kuwa amempenda sana Zuchu ndo anatamani hayo mambo yaweze kufanyika kwa haraka, lakini Mama Dangote kwa taarifa ambazo alizitoa Mange, tunaambiwa kwamba mama anahitaji Zuchu asiwe mpenzi wa Diamond, bali abaki tu kuwa kama mwanamuziki, kama mtu na bosi wake, yani asiwe vile. Kwa mpaka sasa hivi watu wanaendelea kumplease, yani tukubali, yani tuendelee tu kusubiri. Endapo Mama Dangote akikubali basi pete itakuwepo tarehe 14. Kama akikataa basi pete haitokuwepo. Kwa mpaka sasa hivi yani Diamond Platnumz yupo katika kazi ya kumshawishi mama yake bana aweze kukubali kwamba haya mambo yaweze kwenda sawa, kwa sababu tayari walishaandaa iko kitu, yani ipo hivyo. Ya upande mwingine wa Zuchu huko hawana shida, kwa sababu tuliambiwa kwamba familia ilienda kule ikatoa posa sijui nini, yani barua kila kitu tunaambiwa ni tayari, ila shida tu mama ni kama mtu fulani hivi ambaye hajaridhia haya mambo. Na Mama Dangote siku ile nikakwambia kabisa kwamba ni mtu ambaye yani sielewi anahitaji wanawake wa aina gani kwa mtoto wake, lakini watu ambao wanakuwa nao pia wanaimba kama mtoto wake ama wana same career na Diamond Platnumz, yeye anakuwa haelewi kabisa. Na ndio sababu hata ya Tanasha Donna kwa vinavyosemekana kuachana na Diamond, kwa sababu tayari alishaanza mziki, mama anaona saa ya mambo ya wapi sasa. Yani wewe uwe na mtu ambaye naye anaimba, mimi sitaki mambo ya sasa, sielewi anataka yapi, mtoto wake yuko kwenye mahusiano na nani, lakini mambo yanavyoendelea ndo hivyo. Na Zuchu ametuthibitishia kabisa kwamba ni kweli ile date ilikuwa, yani Diamond Platnumz alimtoa out yeye Zuchu siku ile ya Christmas, na tukaona mapicha picha mengi sana hata juzi kati hapa kwenye birthday party ya manager wake Zuchu, tulikuwa tunamuona namna ambavyo Diamond yupo karibu sana na Zuchu. Zuchu kwenye interview zake hafunguki kivile, lakini kuna vitu fulani hivi akivizungumza unajua kabisa hapa vinamdirect Diamond Platnumz. Leo hii kupitia Snapchat ya Zuchu jamani, kuna kitu ambacho amekiposti bana. Yani kuna kitu ambacho amekiposti pale kinaonyesha namna ambavyo mikono miwili pale kuna mkono wa Zuchu pamoja na mkono fulani vya mwanamume, ambapo katika harakati za kupita pita kuchunguza vidole vya Diamond Platnumz, Diamond unajua ana vidole fulani hivi vifupi, yani kucha zake ni fupi, kama ni mtu ambaye anakula kucha. Yes, ana vikucha vifupi hivi. Kwa hiyo hata kwenye hiyo Snapchat ya Zuchu anaonekana mkono wake Zuchu pamoja na wa Diamond Platnumz wakiwa wameshikana hivi, yani wawili wakiwa pamoja, bila shaka pale ni chumbani. Yeye unafahamu katika pozi la mahaba ka video fulani hivi kanasindikizwa na mziki fulani hivi, mikono ikiwa imekumbatiana hivi, mikono ya wawili. Can you imagine? Sasa hapo utatuambia ni mtu na bosi wake kweli? Kweli kabisa haya mambo yanaweza yakawa hivyo. Zuchu ya jamani, na wala sio ya majuzi ama ya lini, ni imetokea hivi recently kabisa kwamba imeonekana hivyo Zuchu na Diamond Platnumz wakiwa pamoja wameshikana mikono, mtu na bosiwe, mtu na mfanyakazi wake. Hivi inaweza ikafikia huko kweli? Ya tuangalie itakavyokuwa, lakini majibu kamili tutayapata siku ya tarehe 14. Diamond Platnumz mpaka sasa hivi yupo kimya. Hata akipigiwa simu kiwa katikati ya kipindi akitaka kumuuliza anasema mimi najua mnachotaka kukizungumza. Lakini Zuchu anakuambia mwanamume wake ni maji ya kunde, ni mrefu, si mnene, mtu wa jimu, mtu wa mazoezi. Unajiuliza kipindi kile amesafiri, akawa anasema kwamba yeye amesafiri. Kipindi hiki ambacho yupo anasema yes yupo. Kwa hiyo unajiuliza kwamba alisafiri ni nani? Diamond. Sasa hivi yuko, mbona anasema yupo hapa hapa? Ni Diamond Platnumz. Siku ile pia tukamwona amevaa viatu, yani Zuchu amevaa slippers ambazo Diamond Platnumz naye alishawahi kuzivaa siku ile ya party ya Doris, ile ya Doris Mzirai ambaye ni manager wa Zuchu. Tulikuwa tumemwona Zuchu amevaa some slippers fulani hivi za vidolidoli kama vya emoji za WhatsApp, alikuwa amezivaa na yeye Na Diamond Platnumz siku za nyuma kidogo alishawahi kupiga picha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukijaribu kutazama unaona kabisa kwamba huba limekolea, mahuba ni bulbul, yani mahuba kama yote. Na Mama Dangote ndo hivyo, tunaambiwa kwamba amekaza mguu. Yani haambiwi, asikila kuambiwa wala la nini. Yeye pale pale ameng'ang'ania kwamba hapana. Yeye anatamani tu Alia, yule binti Alia ndiye ambaye awe mmiliki pale. Na tunaambiwa sasa hivi Alia yupo karibu zaidi na familia ile ya Diamond Platnumz. Dangote anatamani akae tu ile ale ule ujauzito. Sasa sijui ni kweli Alia ni mjamzito jamani? Msiku tuko tunaona wako kwenye madela tumeshindwa kuangalia vizuri. Lakini bila shaka siku ya tarehe 14 timu nzima ya Wasafi itakuwa pale Mahaba Ndindi Mlimani City. Kwa hiyo tutamwona Alia pia na watu wengi wengi tu, tutapata majibu hapo hapo. Lakini zaidi jamani, watu wana shauku kutaka kujua, kutaka kuona, kutaka kufahamu hapa kwa Zuchu. Ataingia na nani siku ile? Maana anakwambia mimi nitakuwa na nimpendaye. Na Zuchu nowadays amekuwa akijinadi sana kwa staili hiyo kwamba yuko na ampendaye, ikiwa ni tofauti kabisa na kipindi cha nyuma. Lakini kwenye interview yake siku ile alitueleza kwamba kuna kipindi alikuwa kwenye mahusiano alivyokuwa huko India anasoma nini nini, lakini hakuwahi kuingia kwenye mahusiano akafeel kabisa anapendwa ama kuyaenjoy kama haya ambayo yuko nayo sasa hivi. Anakwambia anampenda sana boyfriend wake, si kwamba hata kama akisema can you marry me, will you marry me, Zuchu ataitikia yes I will, kwa namna ambavyo anampenda huyo boyfriend wake wa sasa hivi. Ni nani jamani? Mbona Zuchu anatuweka katika wakati mgumu sana. Nataka tufikirie vitu ambavyo hatujawahi kuvifikiria, lakini ndio hivyo, hata Diamond Platnumz anasupport sana hii siku ya tarehe 14, na tayari watu kadha wa kadha washakuwa invited. Yani watu wengi tayari wameshaalikwa kushuhudia hiyo siku. Tuone kapo kapo nyingi sana zikifika pale. Diamond sijui ataenda na nani, ndo ataingia na Zuchu la, we all don't know, lakini kikubwa hapa ni Mama Dangote. Sasa kama huku mama hajakubali, mbona Zuchu na Diamond bado unaona wako pamoja? Bado huku hiyo video inaonyesha kabisa ni watu wawili fulani ambao wako chumbani. Kwanza kabla ya hii, ila issue tu ya siku ile waliovaa nyekundu nini, japokuwa hawakusema wenyewe kwamba yes, hakusema Diamond kwamba leo nimemtoa Zuchu out, lakini vitu ambavyo Zuchu aliposti akiwa amevaa red. Alikuwa kabisa amevaa red. Lakini tukamwona Diamond Platnumz naye alikuwa amevaa red. Dedication za music nasema jamani, kama dream zake zimekuwa true, hakujua yani hakuwahi kuwaza kama angeweza kuwa na yeye. Yani kuna vitu fulani ambavyo vilikuwa vinatokea pale, unashindwa hata kuelewa kwamba haya mambo ni namna gani, vipi yanaendaje endaje. Lakini zaidi ndo hili la leo, Zuchu ameweza kuposti hiyo video ikionyesha kabisa kwamba pale yuko na Diamond Platnumz, kutokana na kwamba vidole vya Diamond Platnumz navyo vipo vile vile. Je, hawa watu wanaonyesha kwamba msisitizo wao kwamba wako serious kwenye mahusiano yao kiasi cha kwamba hata kama mama asipoelewa, sisi tunaendelea na jambo letu, kwani shida iko wapi? Majibu kamili tutayapata siku ya Jumatatu. Imebaki siku moja tu na masaa yake, yani masaa machache sana. Hebu tuendelee kusubiri. Una mtazamo gani hapo? Hebu share comment yako, lakini kwa habari nyingine endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.